Tukachukua nafasi hii tukashukuru Mungu na tukaenzi neema ya kiutume ambayo tuko chini yake ya mama yetu, baba yetu Rita and Papalai. Makofi kwa neema ya kiutume. Asante. Kwa nafasi hii tukamuenzi pastor wetu wa nyumbani, Pastor Elijah. Makofi kwa Pastor Elijah. Na wewe kwa barabara pia ni shujaa, uko zaidi ya mshindi, jipigie makofi ya ushindi mkuu. Asante. Kwa nafasi hiyo kazi kuketi, tukaendelee na somo yetu ambayo Mungu ametupatia mahali hapa. Let us confess statement of our faith. And then God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. May that be your portion this morning. Let's pray. Our Heavenly Father, I before you, Lord, this morning, at the top of glory of your presence, I pray, mighty Father, you use my mouth, oh my God, to speak your oracles of glory to your church, Almighty God. Let the word come with the power to empower us, O King of glory, and bring our King of glory, that we shall know how to walk, King of glory, and mighty Father, to relate to you, King of glory, in a good way. Kwa Yesu Kristo, tutamana kuamini Bwana. Hallelujah. Tulianza jana our series of sonship in the kingdom of God, kutambua wana kwa ufalme wa mbinguni, na tukaona vile Mungu alitupatia uweza ya kuwa wana katika ufalme wake. Tukatembea tukaona wale ambao Roho Mtakatifu anawaongoza ndiye Mungu alipatia uweza na mamlaka kuitwa wana wa Mungu. Tukabakisha part 2 ambayo ni kutambua Mungu wako, identity of your father. It is good before you become a son to identify yourself with the right father. It takes years for a son to be identified with his father. To a true son to be identified with his father. And you know, when you know your father, you know the voice of the Father and what it was from you. So this morning, going to see in the book of Exodus 3, verse 14 and 15. Exodus, Kutoka mlango wa 3 mstari wa 14 mpaka wa 15. Tukaone vile jinsi Musa alitembea na Bwana, vile akatambua Mungu, mpaka Mungu anamuuliza, mimi ni nani? Wezekana baba yako, na kumbe haujatambua baba yako ni nani, na kuna uwezo gani, mamlaka gani. Ndio Mungu akatokezea Musa akamuuliza, unajua mimi ni nani? Na katika hali zile akaongea na Musa, akajidhihirisha kwa Musa, ndio akajua Musa ni nani. Asante Yesu. Biblia. Oh. Thank you Jesus. Kafungue Kutoka 3 mstari wa 13, 15, verse 13, ndio tukapate utangulizi kwa vizuri. Asante Yesu. Exodus 3 verses 13 to 15. Musa akamwambia Mungu, tazama, Nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani? Hawa wana wa Israeli ni Musa ambaye anatumwa na Mungu kwa nyumba ya Israeli wakiwa nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Na akamwambia, je, ukinituma mimi nitawaambia wewe ni nani? Maana wakati ule nchi ya Misri ilikuwa imejawa na miungu nyingi sana, na hiyo miungu ilikuwa na majina mengi na ilikuwa inatenda kazi tofauti, lakini huyu Mungu wa Israeli hakuwa tu ni Mungu wa kawaida, alikuwa na tofauti. Je, Musa anamwambia Mungu, je, nitaenda nikifika nitawaambia ni nani amenituma? Maana kulikuwa na miungu mingine katika nchi ya Misri, na ile miungu ilikuwa ni ya watu ambao walikuwa hawamjui yule Mungu wa Israeli. 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Ila jina Musa ikampatia ugumu kuelewa, maana anamwambia I am who I am. Ni Mungu ameanza kuitambulisha kwa Musa ili akajue ni nani ambaye anamtuma kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli kanisa letu la leo, ndio Mungu anataka ajue wewe ni nani. Musa akamwambia Bwana, nikienda je, nitawaambia ni nani amenituma? Maana kule kwa mateka kuna miungu nyingi na iko na majina mengi, na hiyo miungu iko kule Misri haina uwezo, haina mamlaka, hatuitambui. Kuna Mungu ambaye ana tofauti, na huyo Mungu ni nani? Watajuaje kama ni Mungu wa Musa? Watajuaje kama ni Mungu wa kweli? Ni lazima Mungu kwa Musa ajidhihirishe ili ni nani ambaye anamtuma Musa. Tena akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, ili ndilo jina langu hata milele. Akamwambia, ukawaambie huyu si yule miungu ya Wamisri, huyu ni Mungu wa baba yenu. A son knows their father. Wana wanajua Mungu wao. Wana wa Israeli wakaposikia wakati ule Musa anawaambia, ukawaambie ni mimi niko ambaye yuko. Maana yake ni Mungu wa baba yenu Ibrahim, ni Mungu wa baba yenu Isaka, na ni Mungu wa baba yenu Yakobo. Ndio wakaelewa huyu sio yule Mungu, zile miungu ambazo zinakaa katika nchi ya watumwa. Maana ya kujua who I am ni nini? Let's now look and know what it means when he says I am who I am. Inamaanisha huyu ni Mungu ambaye ni self-existence. Ni Mungu anaishi, ni Is your father? Yesu akasema, Baba yangu aliye mbinguni. Wakati anafundisha Lord's Prayer, my Father who is in heaven. He know, Musa know, he has a father in heaven who is different from other fathers. Ni Mungu ambaye ana tofauti na wale miungu mingine, ni Baba wa mbinguni ambaye ana tofauti na zile miungu za dunia ama baba za duniani ambazo hazina uwezo wala mamlaka. Akatambua, akawaambia Israeli, wale wakawaambie ni mimi Yawe, wakajue I am the Yahweh, Yahweh ambaye ni Mungu aishiye milele. Wakatambua ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko hai, Mungu ambaye habadiliki milele. Mungu wako na kama siku ya leo, he will never change. Mungu wako asubuhi ya leo, my friend, my sister, my brother, he is God who never changes. I want you to know, tukafungue kitabu cha Waebrania 3:18. Ukone Yesu anasema, anaongea na sisi. Waebrania 3 mstari wa 18. In the book of Hebrews 3 verse 18. Hebrews 18, go. 18. Tena si akina nani aliwaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi. Basi twaona ya kuwa kuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Hapa naongea kuhusu wale wa Misri ambao naongea kuhusu imani, hawakujua ya kwamba kuna Mungu wa Musa, kuna Mungu ambaye anasema I am, oh I am. Ndio anawaambia waliotakuwa na imani hawataingia hiyo nchi ya ahadi ambayo aliwaahidia baba zake. Let's look at the book of Isaiah as he close to end up. Isaiah 43:13. Isaiah 43 verse 13. Anawaambia, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Ndio anasema mimi ni Mungu yule aliye na ile kazi ya Mungu ambayo anatenda, hakuna awezaye kuitenda. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia ile kazi ambayo Bwana anakusudia akatende kwa maisha yako. Au wakajua jambo la kwanza, that God of their father was a deliverer. Alikuwa ni mkombozi, hakuwa kama zile ndugu zingine za Misri. So anawaambia I am who I am. Wakajua ni mimi naishi bila ushawishi wa mtu yote, bila nguvu ya mtu yote, ni mkono wangu tu uko na mamlaka na uweza wa kukomboa wana wa Israeli. Akajua ni Mungu ambaye anaongea. When Baba yao. Yesu akasema kondoo wanasikia sauti ya mchungaji, lakini lazima utambulikane na mchungaji kama wewe ni mwana kondoo wa kweli. Identify yourself with your father. When you know your father, you'll be able to hear the voice of your father. You shall able to know that God is your healer. Haikutaka ufahamishe mtu ya kwamba my father is my healer, my father is my provider. Moses knew for sure that God, who is the deliverer, he is able to provide for them. That's why he told him, I will not take a step until I know for sure that you are with us. Alijua kwamba safari inataka Mungu mwenyewe, maana ilikuwa ni safari ndefu, chakula kwa jangwa hakuna. Akajua huyu Mungu is a provider. That God is a provider. Akamwambia, I am who I am. I am the Lord who provides for you. I'm the Lord who healed you. I'm the Lord you are deliverer. I'm the Lord who speaks to you. I'm the Lord you are God. Baba yangu, a son must identify yourself with your father. When you know your father, you never doubt anything that you have seen. Those who believe that God is their father, they will enter to the place of their rest because they know God is their father, God is their healer. Tumeona jana ya kwamba the sons of God are led by the Spirit. Wana wa shetani wanaongozwa na roho ya shetani. But the sons of God are led by the Spirit. Roho wa Mungu anakaa juu ya wanawake. Ndio Yesu akasema, Father has given me power and authority. Na hiyo akupatia kila mtu. It is only the Son, ni wana tu ambao wamezaliwa kwa uwezo wa Roho wa Bwana. The ones who have been born, been adopted kupitia Roho wa Bwana. Asubuhi ya leo taka ukajue who is your God, who is your Father. As you walk out of this service, it is for you important to know who is your Father. God is your Father. He is the one who provides for you all what you need. He has already given to you. You walk out knowing I am coming from the fellowship with my Father, who is my provider, who is my deliverer, who is my savior, who is my shield.
Amen.
When you know your God, you shall do exploits. Mwimbaji akasema, beside you Lord, no other God. Beside Yahweh, no other God. Beside our God, no other God. No one can heal you. It is only our God of heaven who has the power and authority to heal you.
Amen.
Ni Mungu wa mbinguni ambaye kuna uweza akupigania wewe, akukupatia ulinzi na kuwa mchungaji wako. Yesu akasema, wakati Roho akasema, wakati Yesu alipobatizwa, Roho akakuja akasema, To God. And I told you yesterday that a son in the kingdom, it is everlasting. To reign in the kingdom is everlasting. Not like the ones here on earth who get power and authority by voters. Ours is by birth. When you have been born in God, you are a son by birth in the spirit, and you possess everything that the Father has for you. It is you now to ask from him, because you reign together with Jesus Christ. Oh, what he has, it is for you. This morning, you have an authority, you have an opportunity to go before him and ask him what belongs unto thee, and he shall grant it, because it is in store for you. He awaits for you to arise up and go and ask. Don't live like a prodigal son who was given and wasted it in with other people of the world. As a person, I say, huyu Mungu wetu alikuwa na Musa, anaishi ndani yako. Huyu Mungu ambaye alikuwa na Musa ako na uwezo kuishi ndani yako ukimtambua kuwa baba yako. God reminded Moses of his covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. And I have come to remind you of the promises and the covenant that God has for you as a son. Hallelujah. Sema na mimi, e Mungu wangu, kutoka leo nimejua mimi ni mwana na niko na sehemu yangu kwa ufalme wa mbinguni. Na asubuhi ya leo ninauliza sehemu yangu kwa ufalme wa mbinguni. Asante na makofi. Chukua sadaka yako tukamwabudu Mungu asubuhi ya leo, na ukaabudu Mungu as the one who knows his father, the one who knows how to worship. Sons knows how to worship their father and how to honor their fathers. Those who are giving by M-Pesa, we have a paybill number there. Give us screen. 99 1070. Account to A and the West. 99 1070 paybill. Account yetu ni 2A na the West. Let honor God because he is your God. He says, I am. All what you have, it is his. Na kila ukitaka, you can ask it through the offering of gratitude and love before our God. Mbele za Bwana. Asante Mungu wetu, tunakuja mbele zako siku ya leo Bwana. Tumejua ya kwamba wewe ni Mungu wetu na wewe ni sehemu yetu Bwana. Tunapotoa sadaka yetu ya upendo Bwana, wacha Mungu ikaongee kwa ajili yetu. Vile uliongea na Musa, e Mungu wetu Bwana, tukasikia ukiongea na kila mtu ambaye Mungu ako ibada ya leo Bwana. Wanapotoka mahali hapa, naomba malaika wako Bwana na uwepo wako watangulie, uende na wae Mungu wetu, na ukawapatie ushindi na ukawapatie mkate wa Bwana kila siku Bwana. Maana ndiye mchungaji mwema na mchungaji ambaye ako hai, ambaye anaishi milele Bwana, na kushukuru na kuabudu. Kwa Yesu mwana wa Mungu tumepata kuomba na kuamini, mtasema amen.
Amen.
Haleluya. Toa sadaka yako na fungu lako la kwa ajili yako as you honor our God this morning.
Today is a PBG. I pray everyone atapatikana katika PBG yake kwa wakati wenye ameweka, na Bwana atubariki.